Habari kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba British Airways imefuta safari za ndege za Tel Aviv. British Airways imesema kuwa imefuta safari zake za kwenda na kutoka Tel Aviv hadi siku ya Jumatano. Usalama daima ni kipaumbele chetu cha juu. Tunawasiliana na wateja ili kuwashauri kuhusu chaguo zao za kusafiri, shirika hilo la ndege la Uingereza limesema kupitia katika taarifa yake. Vilevile safari za ndege zingine kwenda Israeli pamoja na Beiruti zimefutwa kwa sababu ya hofu juu ya usalama wa abiria. Shirika la ndege la Qatar Airways limesema kuwa limesimamisha kwa muda safari za ndege za kwenda na kutoka Beiruti mpaka kesho. Usalama wa abiria wetu unasalia kuwa ni kipaumbele chetu cha juu kabisa, imesema kulingana na shirika la habari la AFP. Leo asubuhi, ratiba ya wanaowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beirut ambayo imeonyesha kufutwa kwa safari kadhaa ikiwa ni pamoja na shirika la ndege la Uturuki kutoka Istanbul, Air France kutoka Paris pamoja na Royal Jordan kutoka Amman. Wanasema pia mashirika ya ndege ya Lufthansa, Delta Air Lines pamoja na Ujerumani pia yamesitisha safari za ndege kuelekea Beirut katika siku za hivi karibuni, huku huduma pamoja na baadhi ya wasafirishaji kwenda Israeli pamoja na Irani zikiathiriwa pia. Wanasema wakati huo huo, shule zaidi kaskazini mwa Israeli zimefungwa hii leo, gazeti la Times of Israel limeripoti hayo. Mapema wiki hii shule katika eneo la Haifa na kaskazini zilifungwa, lakini nyingi zaidi sasa zinafungwa katika miji mingine ambapo milio ya roketi imeripotiwa katika mpaka wa kaskazini. Wakati huo huo, Wizara ya Elimu ya Lebanoni imesema shule zote zitasalia kufungwa. Kama tulivyoripoti siku ya jana, shule za umma bado hazijaanza kwa mwaka wa shule, huku zile za kibinafsi katika maeneo mengi nchini humo zimetakiwa kusitisha masomo kuanzia leo hii. Baadhi ya shule huko Beirut na kwingineko sasa badala yake zinatumika kama ni makazi ya watu ambao wamekimbia makao yao kutokana na vita vya kusini mwa Lebanoni. Na kule Korea Kusini tunaambiwa kwamba mwanamme raia wa Korea Kusini amekiri kumzika mpenzi wake kwenye saruji. Mwanamme mmoja nchini Korea Kusini amekiri kumuua mpenzi wake na kuficha mwili wake kwenye saruji miaka 16 baada ya kuripotiwa kutoweka. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 50 aliwaambia polisi katika eneo hilo kwamba alimpiga mwanamke huyo kwa kifaa butu wakati wakibishana katika nyumba yake kusini mwa mji wa Gove. Kisha akaweka maiti yake ndani ya sanduku ambalo alilizika chini ya sakafu iliyojengwa na matofali ya saruji katika barazani kwake. Ilibakia hapo bila kutambuliwa hadi mwezi uliopita wakati mtu mmoja aliyekuwa akifanya matengenezo alipogundua wakati akichimba kisima, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti. Mwili huo ambao ulikuwa umehifadhiwa kwenye sanduku ulitambuliwa kama ni wa mwanamke ambaye alipotea kupitia uchunguzi wa vidole. Wanasema uchunguzi wa maiti umeonyesha kuwa alifariki dunia kutokana na maumivu ya kuumizwa kichwani na kifaa butu. Mwanaume huyo ambaye polisi wanamuita Bwana A hakuwa akiishi katika nyumba hiyo wakati mwili huo ulipogunduliwa, lakini alipatikana mara moja na kukamatwa. Aliwaambia polisi kwamba alikuwa akiishi na mwanamke huyo kwa takribani miaka 5 katika nyumba hiyo huko Jole kabla ya kutokea kwa mabishano mnamo Oktoba 2008 na kusababisha ampige kwa kutumia kifaa butu. Kisha akazika sanduku ambalo lilikuwa na mwili wake chini ya sakafu yenye matofali na saruji kwenye kibaraza kidogo cha ghorofa ya 3 ambayo inaweza kufikiwa kutoka katika moja ya vyumba vya kulala. Na tukirudi nchini Israeli, tunaambiwa kwamba Israeli imesema kwamba imeshambulia maeneo kadhaa ya Hezbollah usiku kucha. Wanajeshi wa ulinzi wa Israeli wametuma ujumbe katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba wakati wa usiku roketi zimerushwa kutoka Lebanoni kuelekea katika maeneo ya Afula pamoja na maeneo ya mabonde kaskazini mwa Israeli. IDF imesema kwamba walishambulia vifaa vya kurushia roketi na kuongeza kuwa ndege zao za kivita pia zilishambulia makumi ya maeneo lengwa ya Hezbollah katika maeneo kadhaa kusini mwa Lebanoni.
Israeli inasema kwamba wanaamini kuwa walishambulia majengo ya kuhifadhia silaha kwa sababu kuna milipuko ya pili ambayo ilishuhudiwa. Wakati huo huo, ving'ora vya kuonya kuhusu moto wa roketi wa Hezbollah vilisikika kaskazini mwa Israeli. Kundi hilo lenye makao yake makuu nchini Lebanoni limesema kuwa lilirusha makombora katika maeneo ya jeshi la Israeli karibu na mji wa bandari na Haifa na kambi mbili kulipiza kisasi mashambulizi ya jana. Mashambulizi hayo ambayo ni siku mbaya zaidi katika mzozo kati ya Hezbollah pamoja na Israeli tangu mwaka wa 2006 yalilenga maeneo takriban 1300 kote Lebanoni na kuua takriban watu 500. Na tunaambiwa Telegram sasa itatoa baadhi ya data za watumiaji kwa mamlaka. Programu ya kutumia ujumbe ya Telegram imesema kwamba itakabidhi nambari ya kipekee ya utambulisho ambayo iliyotolewa kwa kila kifaa kilichounganishwa kwenye mtandao kwa mamlaka zilizo na vibali vya kufanya upekuzi au maombi mengine halali ya kisheria. Mabadiliko ya masharti yake ya huduma pamoja na sera za faragha yanapaswa kuwakatisha tamaa wahalifu, mkurugenzi mtendaji mkuu Pavel amesema katika ujumbe wake wa Telegram siku ya leo. Ingawa asilimia 99.99 ya watumiaji wa Telegram hawana uhusiano wowote na uhalifu, yani ni 0.001 asilimia ambao wanahusika katika shughuli za uhalifu, wanatengeneza taswira mbaya kwa jukwaa zima na kuweka maslahi ya karibu watumiaji wetu bilioni hatarini. Tangazo hilo linaashiria mabadiliko makubwa. Bwana Durov, mwanzilishi mwenza wa jukwaa hilo, mzaliwa Urusi ambaye alizuiliwa na mamlaka ya Ufaransa mwezi uliopita katika uwanja wa ndege kaskazini mwa Paris. Siku kadhaa baadaye, waendesha mashtaka huko walimshtaki kwa kuwezesha shughuli za uhalifu katika jukwaa hilo. Madai dhidi yake ni pamoja na kushiriki katika kueneza picha za unyanyasaji wa watoto pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Pia alishtakiwa kwa kushindwa kufuata sheria. Jamaa huyo ambaye amekanusha mashtaka hayo alikashifu mamlaka muda mfupi tu baada ya kukamatwa, akisema kuwa kwamba kumshikilia ili kuwajibika kwa uhalifu ambao umefanywa na wahusika watatu kwenye jukwaa la Telegram ni jambo la kushangaza na la kupotosha. Wakosoaji wanasema kwamba Telegram imekuwa ni kitovu cha habari potofu ya pornografia kwa watoto na maudhui ambayo yanahusiana na ugaidi kwa sababu ya kipengele ambacho kinachoruhusu vikundi kuwa na hadi wanachama 200,000 ikilinganishwa na jukwaa la WhatsApp ambalo linamilikiwa na Meta. Imeweka mipaka ya ukubwa na vikundi mpaka 1000.